Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa taifa hili juu ya dhana pana ya uzalendo. Kipindi hiki vile vile jukumu lake ni kuona kwamba tunahamasisha uzalendo. Kwa taarifa yako, TBC1 chini ya uongozi wa mzalendo mahiri kabisa Dr. Ayubu Rioba inafanya kazi ya kuishika mkono serikali ya awamu ya tano katika kuhamasisha na kujenga uzalendo na kurudisha hadhi ya uzalendo kama ilivyokuwa katika serikali ya awamu ya kwanza ikiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mtazamaji wa TBC1, siku ya leo nataka nikuthibitishie kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli akisaidiwa na mzalendo nambari 2 Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan na mzalendo nambari 3 Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Simba wa Ushirika, namna ambavyo inapigania maslahi ya watu wanyonge katika nchi hii, namna ambavyo inapigania maslahi ya mali za umma, namna ambavyo serikali ya kizalendo inavyohakikisha kwamba mali za umma zinakuwa mikononi mwa umma na zinanufaisha umma. Mtazamaji wa TBC1, nini ambacho unakwenda kukishuhudia siku ya leo? Leo tunataka tukuletee ushahidi dhahiri shairi ni kwa namna gani ambavyo mali ya sekta ya ushirika hususan chama cha ushirika kikuu cha Nyanza ilivyokuwa imeporwa, lakini kwa usimamizi wa serikali ya awamu ya tano kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu Simba wa Ushirika, namna ambavyo mali hizo zimerejeshwa. Nataka upate ziara ndogo sana ya namna gani kwanza uzitambue mali zenyewe, lakini pia uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo tulifika mahala uporaji ulikuwa ni dhahiri, ulikuwa ni wazi na ulikuwa hauna haya, kwa sababu hizi ni mali za watu wa ushirika, lakini watu walizipora kwa kuuziana kwa ujanja ujanja. Nataka nikupe orodha wakati unazitazama hizo picha hapo, ni mali zipi ambazo zimerejeshwa. Lakini kabla sijakwenda kwenye hiyo ziara, nina mgeni hapa ambaye yeye ni kaimu mtendaji mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Nyanza, Martha Ndeto, ambaye atakwenda kukuelezea zoezi la urejeshaji wa mali za ushirika namna ambavyo ilifanikiwa. Lakini kabla sijamleta hapa na pia nikupe historia ya chama cha Nyanza Cooperative Union, nataka kwanza uende kwenye ziara fupi uweze kuzitambua hizi mali kwa macho yako. Hizi mali zilikuwa zimeporwa na wajanja, lakini sasa zimerudishwa kwa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Mwanza, kwa maana kwamba Nyanza Cooperative Union. Kwanza kabisa katika ziara hii utaweza kushuhudia hiyo picha ambayo unaiona hapo ni majengo yalikuwa kiwanda cha Ashoki Oil Mill, kiwanda cha kuchakata mafuta ya pamba. Hiki ni kiwanda kilikuwa kinamilikiwa na Nyanza Cooperative Union, lakini kutokana na ujanja ulikuwepo kikaporwa, watu wakauziana kijanja kijanja, lakini sasa kimerejeshwa. Picha unazoziona ni za Ashok Oil Mill, yani kiwanda cha kuchakata mafuta. Lakini hiki kiwanda kina ploti zenye thamani kubwa sana za ardhi takriban 7. Ploti ya kwanza ni 12A, 13, 13A, 14, 14A, 15 na 16A. Na yule mtu ambaye alikuwa amechukua hiki kiwanda baada tu ya kumilikishwa, cha kwanza alikwenda benki akakopa mabilioni. Hiyo ni mali namba 1 ambayo imerejeshwa katika chama kikuu cha ushirika cha Nyanza. Lakini mali namba 2 ni nyumba ya makazi ambayo iko kwenye eneo hapa Mwanza la Isamilo. Hii iko katika ploti namba 80 Kitalu D. Hii ni nyumba ya ghorofa. Unaweza ukaona hiyo nyumba unayoiona hapo ilikuwa imechukuliwa na wajanja kwa bei ya kutupa, lakini sasa kwa usimamizi wa Simba Ushirika, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, imerudi ndani ya mikono ya wakulima na wanaushirika wa Nyanza Cooperative Union. Lakini picha ya tatu ni nyumba nyingine ambayo iko Isamilo katika ploti namba 89 Kitalu D. Nyumba hii ni ya makazi. Unaweza ukaona ilikuwa imetelekezwa, iko katika hali mbaya, lakini nakwambia utashangaa ndani ya miaka mitatu minne utakwenda kukuta mjengo wa uhakika kuthibitisha kwamba ushirika umesimama. Lakini mali namba 4 ambayo imerejeshwa ni jengo ya iliyokuwa kampuni ya uchukuzi ya Mwanza Kauma. Lakini hapo kwenye hilo jengo nadhani unaliona hapo liko katika barabara ya Kenyatta. Hii ni barabara kuu kabisa katika jiji la Mwanza, na unaweza ukaona hapo sasa hivi inatumiwa na moja ya wapangaji ambao ni benki ya biashara. Lakini pembeni hapo ni kituo cha mafuta. Zote hizi zilikuwa ni mali za wakulima wa Nyanza Cooperative Union. Lakini pia nyuma ya jengo hili kuna eneo ambalo ilikuwa ni gereji ikitengeneza magari ya Nyanza Cooperative Union. Zote hizi zilikuwa zimepigwa chini ya usimamizi wa Simba wa Ushirika, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, jembe muhimu kabisa katika taifa hili, zimerejea mikononi mwa wakulima. Lakini mali namba 5 ambayo ilikuwa imepigwa ni ghala la Igogo ambalo kwa hakika liko nyuma yangu hapa kama unaliona.
Hili ni ghala prime kabisa, kwa Kiingereza wanasema prime, yani ni kitu ambacho chenye thamani kubwa, ni mabilioni ya fedha hapa. Ilikuwa imepigwa, limeuzwa kijanja na watu walikuwa wanapiga hela hapa, lakini nakwambia hivi limerudi. Tanzania Mpya inashuhudia hiyo, TBC1 inashuhudia hiyo. Lakini namba 6 ni kiwanda cha ilikuwa ni kiwanda cha mkonge. Hiki ni kiwanda kiko katika plot namba 41 na 79 eneo la Igogo. Haya maeneo yote ardhi zake zina thamani kubwa sana. Mali nyingine ambayo imerejeshwa ni kiwanda cha New Era Oil Mills, kiko Igogo hapa hapa, ambacho kiko kwenye ploti 80, 81, 82, 83, 84. Na kwa taarifa yako, hapa ndio mzalendo nambari 1 alikuwa anafanya kazi alipokuwa mwajiriwa wa Nyanza Cooperative Union. Kwa taarifa yako, nataka nikuume sikio, yeye ndio alikuwa mkemia mkuu wa Nyanza Cooperative Union. Hayatoki mafuta ya kula bila ya yeye kuweka signature, na uzalendo wako nauona, kulikuwa hakuna upigaji. Yote hayo ni matunda ya serikali ya awamu ya 5. Lakini mali nyingine ambayo imerudi ni nyumba nyingine ya makazi ambayo iko Isamilo, plot namba 110 Kitarudi. Unaiona hapo kwenye picha. Zote hizi zilikuwa zimepigwa, na thamani ya hizi mali ambazo zilikuwa zimepigwa na zimerejeshwa ni takriban shilingi bilioni 20. Unapoendelea kutazama hizo mali zinavyopita hapo, nataka sasa nikwambie nani ambao wamesimamia zoezi hili mpaka leo. Nasimama hapa kwa fahari kubwa kabisa ndani ya jiji la Mwanza nikikutangazia ukombozi wa ushirika, nikikutangazia mwanzo mpya wa sekta ya ushirika. Kwanza kabisa bila kumsahau ni mzalendo nambari 1 Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini uwanjani ambaye alisimamia vifaru na askari wakienda kuhakikisha kwamba mali zinarudi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Simba wa Ushirika Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Lakini vile vile chini yake ni mwenyekiti wa kamisheni ya ushirika Dr. Titus Kamani akisaidiwa na mtendaji mkuu wa kamisheni ya ushirika Dr. Benson Ndiege. Lakini kwa hapa Mwanza yupo mkuu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella ambaye ndio alikuwa anahakikisha kwamba yale yanayoagizwa yanatekelezwa kikamilifu. Naye Mheshimiwa Mongella alikuwa akisaidiwa na mrajisi mkazi wa mkoa wa Mwanza Saulo Lunyeka. Kwa hakika hawa naweza nikasema ndio ilikuwa ni ile platuni kabisa ya kuweza kuona kwamba inapambana vipi na adui.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Serikali kuhamia Dodoma, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa barabara za juu Dar es Salaam, ukusanyaji wa mapato, utoaji wa elimu shule za msingi na sekondari zote bure. Hongera. Magufuli baba, Magufuli baba, rais wetu, umefanya mengi kwa muda mfupi, umetumbua majipu baba, umekomesha mafisadi. Ewe baba, hongera.
Mtazamaji, baada ya kushuhudia picha hizo na maelezo hayo juu ya mali ambazo zimerejeshwa, sasa ni zamu ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella atueleze kipi ambacho kilifanyika na alisimamia vipi zoezi la urejeshaji wa mali hizi. Na baada ya Mheshimiwa Mongella atafuatia hapo kaimu mrajisi msaidizi Leo Mshabaha, ambaye yeye atakuwa anamwakilisha mrajisi msaidizi wa mkoa wa Mwanza Saulo Lunyeka, ambaye tunaporekodi kipindi hiki hayupo katika mkoa wa Mwanza kutokana na magonjwa au maumivu ambayo anaendelea kutibiwa.
Kwanza niwashukuru kwa kututembelea na kutaka kujua hali ya ushirika ikoje mkoa wa Mwanza.
Niseme tu kwamba baada ya kuja serikali ya awamu ya tano, ushirika sasa unafufuka kwa kasi. Maanake Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kama mtakumbuka, mwaka 2016 ziara yake ya kwanza alipita hapa na alifanya mkutano pale Furahisha, na alitoa maelekezo kwamba uongozi wa mkoa kushirikiana na vyombo vingine tuhakikishe mali za Nyanza zilizochukuliwa kinyemela zinarudi mikononi mwa wananchi. Na sisi kama ilivyo kawaida tulianza zoezi lile mara moja, na zoezi lenyewe lilikuwa la haki sana, kwa sababu mali zile kama mnavyojua ushirika ni ushirika kama neno lenyewe lilivyo, ni mashirikiano ya watu ambao wana dhamira ya aina moja, wana malengo ya aina moja. Kwa hiyo ushirika huu, na tukumbuke kwamba ushirika huu ulisaidia sana kwenye harakati za uhuru wa nchi yetu, lakini maeneo mengi ambayo yana mazao makubwa ya kibiashara ambayo yalikuwa kwa miaka mingi ni tegemeo la nchi yetu, vyama vya ushirika ndivyo vilivyoleta chachu ya mazao hayo. Ukitizama Kagera huko Buko ilikuwa ni kahawa, ukitizama KNCU Kilimanjaro, ukienda Iringa, Mbeya, Mbinga huko, ukaja Mwanza huko NCU, Shinyanga ilikuwepo Shireku. Kwa utaona na kulikuwa ushirika unazalisha watu wengi, kwa maana ushirika ulikuwa ndani ya jamii. Ukitizama watu wengi waliosoma kwenye mikoa hii yenye vyama vikubwa hivi vya ushirika vinavyojulikana, walisomeshwa kwenye shule za ushirika au walisomeshwa kwa gharama za ushirika. Lakini viongozi wa ushirika ndio walikuwa viongozi kwenye jamii zetu. Hapa Mwanza maarufu sana Mzee Bomani, ukienda Shinyanga huko akina Mzee Ngwani, ndio walishiriki hata kwenye uhuru wa nchi. Kwa hiyo ushirika ulikuwa na nafasi yake ya kipekee. Lakini kwenye historia, kumbukumbu zangu si sahihi, kuna wakati Nyanza Cooperative Union ilikuwa ndio chama cha ushirika cha pili kikubwa duniani ukiondoa Swedish Cooperative Union. Sasa unaweza kuona ushirika ulikuwa umefika wapi. Lakini ushirika huu ndio wakati wa enzi za Mwalimu ulifika mpaka kuwa na chuo cha ushirika Moshi, leo ni chuo kikuu, kujenga maafisa ushirika na watu wenye dhana za kibiashara kupeleka kwa wananchi. Lakini katikati hapo ulipita upepo mbaya, lakini serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli amesimamia kwa dhati, na mimi niseme kwa kushirikiana na wananchi wanaushirika na miongozo ya viongozi wetu wakuu, tumeweza kuhakikisha kwamba mali nyingi za ushirika za Nyanza zinarudi. Na kusema ukweli, kilichokuwa kimetawala wakati ule ni upungufu wa uadilifu tu kwa baadhi yetu, na hilo ni kubwa, nisingependa kulizungumza sana, lakini zaidi ya 90% ya mali zimesharudi, zimekabidhiwa mikononi mwa ushirika, na baadhi ya mali chache tunahangaika nazo kukamilisha taratibu ya kurudisha mali hizi. Kubwa ni kwamba tuna changamoto, lazima tukiri, tuna changamoto ya kujenga uwezo wa vyama vyetu vya ushirika baada ya kutikisika ushirika. Ukiona hata msimu uliopita wa pamba, pamba imeongezeka sana. Tokea tumeingia awamu ya tano, mkoa wetu umetoka kwenye kuvuna tani takriban 3,000. Sasa hivi tuko kwenye tani takriban 37,000. Umeona ndani ya miaka minne tu mapinduzi makubwa sana ya kilimo cha pamba. Lakini sasa ushirika tunataka sasa uende kwenye kuwa kama sijui kwa Kiingereza, kwa Kiswahili kizuri, kwa Kiingereza wanasema an enterprise, yani kama biashara, isibaki tena kuwa kama ni jambo tu la kujikusanya watu. Kwa mantiki ya sasa lazima iwe ni biashara ili isaidie kupeleka mbinu bora za kisasa za kilimo, wakulima, wafugaji wazalishe kwa tija, lakini vile vile waende kwenye viwanda kama rais wetu anavyotusukuma tuende kwenye uchumi wa viwanda, uchumi wa kati, kwa sababu huku kwenye kilimo wananchi wengi wako kwenye ushirika, na ushirika ndio nguvu ya mnyonge. Huu ulikuwa ni msemo wakati ule kwamba ushirika ndio nguvu ya mnyonge, kwa sababu tunapokuwa wanyonge wenye kipato cha chini wacha mmoja mmoja, Nguvu yetu ya kupambana kwenye nguvu za uchumi inakuwa ndogo. Lakini tunapoungana kwenye ushirika, maanake nguvu inakuwa kubwa, uwezo wa kwenda mbele unakuwa mkubwa. Kwa hiyo iwe ni biashara, kwa hiyo iwe ndio kitovu cha kupeleka utaalamu na mbinu bora kama ni za ufugaji au za uzalishaji wa mazao. Lakini sasa iende kwenye hatua nyingine ya kuchakata mazao, hata kwa hatua za awali tu, ili kuongeza thamani ya mazao. Sasa tumeanza kuongea, wizara husika imelikubali wazo hili. Mheshimiwa Waziri Hasunga na manaibu wake Mheshimiwa Bashe na Omari Mgumba wote wameshakubali kwamba wamesema tutaanza na ushirika wa Nyanza kuleta sasa management za kisasa za kibiashara ili kuleta nguvu, kwa sababu ni jambo la ajabu sana. Leo ushirika wa Nyanza una majumba, una magodown, una mashamba, una jineli hizi. Ungekuwa ndugu yangu wewe una mali zote hizi, tungekuwa tunakuimba mjini, yule tajiri, yule tajiri. Lakini leo ushirika una mali zote hizi, hakuna mtu anasema NCU tajiri, kila mtu anailalamikia. Kwa hiyo sisi tunajua wakipatikana watu wenye nguvu hizi za wenye elimu ya kutosha, ambao wapo wenye elimu ya kutosha, wenye uzoefu wa kutosha, wakatupelekea ushirika huu ukafufua mali zake, ikaingia kupambana kwenye nguvu za soko, tunajua wananchi wetu watapata nguvu kubwa sana. Na sisi tunategemea ushirika ukiimarika, manake ushirika huu utaweza kwa sababu ni utamilikiwa na wanaushirika, basi wenyewe wataweza kununua mbegu za pamba, wataweza kununua madawa ya pamba, watafufua jinelizi zao, wataweka viwanda vya kuchakata kuzalisha nyuzi. Kwa hiyo thamani ya mazao itakuwa kubwa, na mwisho wake hata hii mitikisiko ya masoko ya kidunia tunayotegemea itakuwa haituteteleshi. Lakini leo unaona mwaka jana bei imeshuka, serikali imehangaika sana. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kaingilia kati. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa kila wakati akihangaika na mazao haya ya kimkakati. Sasa lazima tutoke huko, tuingie kwenye mfumo wa kibiashara, ushirika uendeshwe kibiashara ili uweze kukidhi mahitaji ya wanaushirika, lakini na kutoa mchango mkubwa zaidi kwenye jamii na nchi. Kwa hiyo sisi hiyo ndio dhana yetu na tunahangaika. Mheshimiwa Rais anatupa maagizo tunayasimamia. Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko katika kusimamia mazao ya kimkakati ikiwepo pamba, lakini tunataka na ushirika usibaki tu kwenye pamba kwenye mkoa wetu, uende kwenye mpunga ambao unazalishwa kwa nguvu zaidi. Tunaleta mazao ya alizeti, tuna mazao ya choroko. Kwa tunataka kote huku ushirika ukae uwe ndio kitovu cha umahiri kwa wakulima wetu.
Kwa jina naitwa Leo Zefania, ni kaimu mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza tuna jumla ya vyama vya ushirika 773. Kati ya vyama hivyo tuna vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS 430. Tuna vyama vya ushirika wa mazao 253. Tuna vyama vya ushirika wa aina nyingine vyama 89 na chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Mwanza Nyanza Cooperative Union kimoja. Kwa hiyo na kufanya jumla ya mkoa wa Mwanza kuwa na vyama vya ushirika 773. Lakini kati ya vyama hivi 773, vyama vinavyofanya kazi ni vyama 379 na vyama vingine kwa sasa havifanyi kazi, imekuwa sinzia. Kwa lugha ambayo tunaitumia ni vyama ambavyo sinzia, kwa maana havifanyi kazi, na vingine hata ukitembelea kwenye maeneo yake vinakuwa havipatikani kabisa. Na ndio maana kulikuwepo na mapendekezo ya kufuta kwa vyama visivyofanya kazi, na tayari zoezi hilo limeshafanyika na tangazo la kuviondoa vyama ambavyo visivyofanya kazi limeshatolewa na linaendelea kwa ajili ya hatua za utekelezaji. Katika mkoa wa Mwanza tuna chama kikuu cha ushirika Nyanza. Kama nilivyotangulia kusema, ni miongoni mwa idadi ya vyama vinavyokamilisha 777. Chama cha ushirika Nyanza kilianza mwaka 1984. Kimefanya kazi, lakini imefikia mahala kwenye miaka ya 90 kuelekea 2000 shughuli zake nyingi zilisimama Kutokana na uzalishaji kwanza wa mali, kwa maana malighafi kuwa zimepungua, lakini pia kuwepo kwa baadhi ya wasimamizi, kwa maana wale viongozi wasiotekeleza majukumu yao ipasavyo, na kwa kiasi kikubwa pia walichangia kwa chama hiki kushindwa kufanya kazi. Na tumeenda hadi miaka hii ya 2000 na kitu, imefikia mahala vyama vya ushirika pamoja ikiwemo na chama kikuu cha ushirika Nyanza, uzalishaji wake kwa maana kupitia vile vyama vyake vya msingi, vyama wanachama, ukawa ni mdogo, na ikafikia mahala vyama hivi vikaingia ubia na baadhi ya watu kwa ajili ya kuwezesha tu viwanda vyake viendelee kufanya kazi. Lakini tumeenda kufikia kwenye miaka ya 2014 ambapo ni chama cha ni ile jineli ya mwisho, kwa maana ya kiwanda cha Manawa ndio kilifanya kazi kwa mara ya mwisho, na tangia hapo hakuna shughuli zingine za uzalishaji kwenye hivyo viwanda vya Nyanza zilizokuwa zinaendelea. Lakini labda tu nitumie fursa hii kwanza kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa namna inavyojali na kuthamini ushirika nchini, kwa sababu unavyozungumzia ushirika ni asasi binafsi, kwa maana taasisi ni mashirika binafsi, lakini serikali inaingia kwa sababu ushirika unakusanya kundi kubwa la watu, kwa maana wa Tanzania, na kupitia ushirika ni sehemu mojawapo pia ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa katika kuinua hali za uchumi wa mwanachama mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla, na hatimaye kuongeza pato la taifa na kuiwezesha nchi pia kumove kutoka hapa tulipo kufikia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia ushirika, kwa sababu ni kundi ambalo linabeba watu wengi, linaweza likasaidia sana taifa katika kuhakikisha kwamba taifa sasa linafikia kwenye uchumi wa kati. Kwanza tukumbuke chama cha ushirika ni chama kikuu, lakini kina wanachama, kwa maana vile vyama vya msingi ndio wanachama wake. Hapo katikati vyama vya msingi vya mazao vyote vilikuwa vimekuwa sinzia, lakini tokea serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, vyama hivi vyote leo tunavyozungumza vinafanya kazi. Kwa misimu kama miwili iliyotangulia, vyama vimefanya shughuli zake, vimekusanya mazao ya wakulima, na mpaka sasa hivi na mipango hiyo vinaendelea, na tunatarajia msimu unaokuja tutaendelea kuwa na vyama vingi zaidi ambavyo pia ni imara, kwa maana ya vyama vya mazao ambavyo sasa ni ndio msingi mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Nyanza. Kwa hiyo sisi tunaamini kurejeshwa kwa mali hizi kutasaidia kwanza, kwa sababu pia ilikuwa ni maelekezo kwamba pesa hizi zitakapokuwa zimerejeshwa zisaidie katika kuhakikisha kwamba shughuli zilizokuwa zimesimama nyingi za Nyanza zinaendelea kuboreshwa. Mfano, tukizungumzia hivi viwanda vya kukamua mafuta na vya kuchambua pamba, vyote vilikuwa vifanye kazi, lakini maelekezo ambayo pia yalitolewa kwamba fedha hizi zitakavyokuwa zinaingia kwenye mfuko wa chama, kwanza zitapitia kwenye escrow account. Ni akaunti ambayo ilitengenezwa mahususi kwa ajili ya zile mali zilizokuwa zinarejeshwa, ili zisifanye shughuli nyingine tofauti na shughuli ya maendeleo, kwa ajili ya kunyanyua zile shughuli ambazo zilikuwa zimesimama. Ni hayo maelekezo, na tokeo mali hizo kweli zimerejeshwa, fedha hizo zimekuwa zikiingia kwenye escrow account na zinatoka kwa maelekezo maalum, na kwa ngazi ya mkoa anayesimamia ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo shughuli yoyote inayojitokeza ni lazima pia ipate kibali kutoka kwa mkuu wa mkoa ambaye ndo amepewa dhamana au mamlaka ya kusimamia hizo fedha. Kwa hiyo tunaamini na mpango uliopo sasa hivi wa fedha hizo, na tayari taratibu zingine zilishaanza, ni kuhakikisha sasa tunafufua viwanda vyetu kwa kuanza na kiwanda cha Manawa Lakini pia kiwanda cha Buyagu. Buyagu kwa sehemu kubwa tunategemea hizi fedha ambazo ziko kwenye escrow account, na tayari taratibu zilishafanyika. Kuna consultant wameshafika, wametembelea viwanda vyote hivyo cha Buyagu, Manawa na Nyambiti. Buyagu iko Sengerema, Manawa Misungwi na Nyambiti iko Kwimba. Walishatembelea, kinachosubiriwa ni ile tathmini yao. Tathmini yao sasa kwamba nini kinachotakiwa cha msingi ili kukamilisha zoezi la. Kwa sasa tunacholenga sana sana kwenye hizi mali au fedha inayotokana na mali zilizorejeshwa ni kwa ajili ya kuendeleza vile viwanda ambavyo vilikuwa vimesimama kwa muda mrefu. Na kama nilivyotangulia, mpango upo, tunasubiria tu tathmini na taratibu zingine zikamilika, fedha hizo zitaanza kutumika. Tutakapokuwa tumefufua hivi viwanda, vyama vya msingi pia ambao ndio wanachama na ndio msingi wa Nyanza, tutakuwa tumewasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha kwamba sasa hawapati shida ambazo wamekuwa wamekutana nazo wakati wa kuuza mazao yao, kwa sababu sasa watakuwa wanakusanya mazao yao na kuyapeleka kwenye viwanda moja kwa moja. Kwa hiyo kupitia hizi mali pia tutakuwa tumesaidia wale wanachama, sio wanachama tu, hata wale wakulima, kwa sababu kule kuna wakulima ambao wanauza mazao yao kupitia kwenye vyama vya msingi ambao ndio msingi wa chama kikuu cha ushirika Nyanza. Kwa hiyo nao kwa kiasi kikubwa, na ndilo kundi kubwa la wakulima liko vijijini kule, kwa sababu sasa hivi mazao yanauzwa kupitia vyama vya ushirika kwenye AMCOS. Kwa hiyo tunaamini kundi kubwa nalo pia litafaidika kwamba sasa hawatakuwa na usumbufu tena, kwa sababu mazao yatakuwa yanakusanywa, yanaletwa kwenye AMCOS, AMCOS yanasafirishwa kwenda kwenye kiwanda moja kwa moja.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Mtazamaji wa TBC1, sasa ni zamu ya kaimu mtendaji mkuu wa chama cha ushirika kikuu cha Nyanza au kaimu meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Mwanza NCU, Nyanza Cooperative Union, Comrade Martha Ndeto, ambaye yeye sasa anakwenda kutueleza hili zoezi lilifanyika vipi na mpaka sasa mazingira yakoje. Martha Ndeto, habari za leo mama?
Nzuri, habari za asubuhi.
Salama kabisa. Hongera sana kwa kuongoza moja ya vyama vikuu vya ushirika vikongwe barani Afrika.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Watazamaji wa TBC1 watataka uwaeleze nini ambacho kimefanyika katika zoezi zima la urejeshaji wa mali za chama kikuu cha ushirika cha Nyanza. Zoezi hili lilifanyikaje na mali zipi ambazo zimeweza kurejeshwa?
Zoezi hili lilifanyika baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kumwagiza mkuu wa mkoa wa Mwanza kufuatilia na kuhakikisha kwamba mali zote hizi zilizokuwa zimeuzwa kinyume cha sheria zinarejeshwa mara moja kwa wanaushirika. Kwa hiyo mali hizi zilizorejeshwa zilikuwa ni mali 8. Kati ya hizi mali 8 zimeisharejeshwa na kukabidhiwa mali 7 mpaka sasa hivi.
Unaweza ukazitaja hizo mali na zinafanya ziko katika hali gani kwa sasa?
Mali hizi ni jengo la Kauma ambalo lina kituo cha mafuta, lina karakana, liko kwenye ploti 242 Kenyatta Road.
Lina thamani gani hili jengo?
Jengo hili kwa sasa hivi lina bilioni 5.
Thamani ya bilioni 5.
5.
Lakini naambiwa kwamba wakati linauzwa liliuzwa kwa milioni chache sana. Unakumbuka ni milioni ngapi?
Liliuzwa kwa milioni 72.
Mtazamaji wa TBC1, unamsikia Martha Ndeto anakuambia kwamba jengo ambalo liko katika eneo muhimu kabisa la Mwanza, lina kituo cha mafuta, lina karakana, thamani yake ni bilioni 5, liliuzwa kwa milioni 72. Upigaji mbaya kabisa. Martha, endelea kueleza watazamaji, baada ya jengo la Kauma, mali gani nyingine ambayo imerejeshwa?
Mali nyingine iliyorejeshwa ni ghala ambalo liko Igogo kwenye ploti 104. Ni ghala ambalo lilikuwa linahifadhi bidhaa za Nyanza. Liliuzwa kwa amri ya mahakama. Liliuzwa kwa milioni 72.
Milioni 72. Thamani yake
Thamani yake kwa wakati ule ilikuwa bilioni 1.5, lakini kwa sasa hivi liko kwenye bilioni 5 na lenyewe
na kwa sasa evaluation bilioni 5 nalo liliuzwa kwa milioni vile vile 72.
72.
Mali nyingine
Mali nyingine, kuna majengo yaliyokuwa ya kiwanda cha mkonge. Kiwanda hicho kilikuwa ni cha mkonge, lakini wakati linauzwa mitambo ilikuwa haimo, kwa hiyo ilikuwa ni jengo tu, ilikuwa inatumika kama magara.
zitaje zote saba, moja baada nyingine.
Jengo lingine ni kiwanda cha New Era. Kiwanda cha New Era kilikuwa kinachakata mafuta ya pamba ambayo yalikuwa ni double refined. Kiwanda hicho kwa sasa bado hatujakabidhiwa, lakini serikali ilishakirejesha. Kwa hiyo kamati ya waziri mkuu inaendelea na mchakato wa kukirejesha na kuhakikisha tunakabidhiwa. Jengo lingine ni kiwanda cha Ashok Oil Mill na lenyewe liko Igogo. Hilo eneo lilikuwa lina ploti 7. Majengo hayo yamerejeshwa kwa Nyanza. Kuna nyumba za makazi 3 ambazo ziko Isamilo. Jengo moja liko kwenye ploti 110, jengo lingine liko kwenye ploti 80 na jengo lingine liko kwenye ploti 89. Nyumba hizo zilikuwa zinatumika kama makazi kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo jumla ya majengo ni 8, lakini yaliyorejeshwa mpaka sasa hivi ni majengo 7.
Martha, unaweza ukawaeleza watazamaji hizi mali kwa hakika ni mali kubwa na za thamani kubwa. Nini mchango wa mali hizi kipindi kile kabla Nyanza yani kusema kwamba hazijaporwa kutoka katika chama cha Nyanza? Mchango wa hizi mali katika uhai na uchumi wa chama ulikuwaje?
Uchumi wa chama ulikuwa imara zaidi kwa sababu hizi mali kuna zingine zilikuwa zinazalisha, kuna zingine zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kuhifadhi mali ambazo zilikuwa zinatumika kwenye Nyanza. Kwa hiyo mzunguko wa biashara ulikuwa ni mzuri na ulikuwa imara, lakini baada ya mali hizi kuuzwa ndo mzunguko wa biashara ukawa umeshuka na uchumi ukawa umeshuka wa MCU.
Sasa hivi hizi mali zimerejeshwa, kuna mpango gani sasa wa kuona kwamba zinafanya kazi? Kwa mfano umeongea kwamba katika moja ya, kwa mfano kiwanda kile cha Ashok Oil Mill mmekabidhiwa mle ndani hakuna mashine, ni jengo tu, lakini vile kuna mali nyingi ambazo ziko zimechakaa au zimeharibika. Nini mpango mkakati sasa wa Nyanza Cooperative Union kuona kwamba hizi mali sasa zinachangia uchumi wa chama cha Nyanza?
Tunayo mipango miwili, kuna mpango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi. Tunao mpango wa muda mfupi kwa ajili ya msimu ujao, kwa ajili ya kufufua viwanda viwili. Kuna kiwanda cha Manawa ambacho kinafufuliwa kwa mpango wa serikali, ambapo tayari mchakato wa mkopo umeisha unaendelea. Tunatarajia kukopeshwa bilioni 3 na milioni 80 kwa ajili ya kukarabati kiwanda cha Manawa, lakini tunatarajiwa pia kukopeshwa fedha za ununuzi wa pamba bilioni 15. Jumla itakuwa bilioni 18 na point 80 kwa ajili ya msimu wa mwaka 2020-21. Kwa hiyo tunatarajia kiwanda cha Manawa kitembee, kichambue pamba ambayo itanunuliwa na vyama vyetu vya msingi. Lakini pia tunatarajia kufufua kiwanda cha Buyagu ambacho kitachambua pia pamba. Kiwanda cha Buyagu tutakifufua kutokana na fedha yetu. Haya majengo baada ya kurejeshwa yalifunguliwa akaunti maalum kwa sababu majengo haya yalikuwa na wapangaji. Kwa hiyo wale wapangaji walielekezwa kulipa moja kwa moja kwenye akaunti hiyo. Kwa hiyo hiyo akaunti ndio tunayoitarajia kufufua kiwanda cha Buyagu. Lakini katika majengo haya kulikuwa na viwanda mbalimbali. Tuseme katika kiwanda cha New Era kilikuwa kinakamua mafuta. Tunataraji kuweka mitambo ya kukamua mafuta, sio ya pamba tu, yatakamua alizeti, itakamua karanga, yani ule mtambo utakuwa unakamua mafuta ya aina mbalimbali. Lakini pia tutasimika mitambo kwa ajili ya vifungashio. Kwa hiyo mle mle New Era kutakuwa na viwanda vingi. Lakini kuna kiwanda cha mkonge pia tunataraji na chenyewe kukifufua kwa kuweka mitambo mingine. Kuna kiwanda cha Ashoki. Kiwanda cha Ashoki tunatarajia kuweka mitambo kwa ajili ya kusaga unga, kwa ajili ya kukoboa mpunga. Kwa hiyo tunataraji kuweka viwanda, kurudisha viwanda. Tunataraji kurudisha matumaini yaliyokuwepo zamani.
Vema sana, umeelezea hapa nilipokuuliza kwamba nini mpango sasa wa NCU katika kuzihuisha hizi mali, lakini pia kurudisha ule uchumi mkubwa kabisa wa Nyanza Cooperative Union. Nini mipango sasa ya muda mrefu?
Mipango ya muda mrefu, tumeleta wataalamu elekezi kutoka chuo kikuu ambao wanafanya upembuzi yakinifu kuhusu matumizi ya ardhi. Ardhi yote ya Nyanza inatakiwa izalishe, wanaita land use. Kwa hiyo tunafanya upembuzi yakinifu ambapo watatutengenezea andiko, watatutengenezea mpango biashara. Kwa hiyo tunataraji kufufua Nyanza ilivyokuwa zamani, tunataka tuirudishe kama unavyosema Tanzania mpya, tunataka Nyanza mpya.
Hongera sana mtendaji mkuu wa Nyanza Cooperative Union. Mtazamaji wa TBC1, unaweza ukamwona mama hapa anathibitisha kwamba kina mama wakiwezeshwa wanaweza. Anakuambia kwamba kama ilivyo Tanzania mpya, kama ilivyo uongozi wa serikali ya kizalendo awamu ya 5, basi wao wamepania kuona kwamba wanakuwa na Nyanza mpya. Lakini kubwa, umeweza kuona namna gani ambavyo serikali kama inaongozwa na wazalendo lazima iangalie matumizi ya rasilimali za asili, lakini pia rasilimali watu. Hapa anasema kwamba wameweza kuingia mkataba na Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza mpango mkakati wa kutumia rasilimali ardhi, kama ambavyo amekutajia hapa mali za chama cha ushirika cha Nyanza. Kuna majengo huko Isamilo, lakini hapa Igogo nyuma yangu kama unavyoona hapa, hili ndio ghala la Igogo kubwa kwelikweli, na lina ploti takriban 7 au 8 ambazo ziko hapa. Hii ukithamanisha katika ardhi ni mabilioni ya shilingi, lakini kumbuka Nyanza hii thamani ya mali zake zote ni bilioni 50. Si mchezo kwa hakika. Tunasonga mbele na Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda na Tanzania ambayo ushirika ni moja kati ya nyenzo muhimu katika kuleta maendeleo ya nchi hii na kupambana na umaskini. Inawezekana. Martha, tuendelee na mahojiano yetu. Mko Mwanza hapa. Zamani mimi nakumbuka chama kikuu cha ushirika cha Nyanza na mtangulizi wake ambaye alikuwa ni Lake Victoria Federation of Cooperatives, lakini hapo Kagera kulikuwa na Bukoba Cooperative Union, lakini ukienda kule maeneo ya kusini kulikuwa na Matengo Cooperative Union, ukienda Rungwe vile vile, ukienda hapa katika mkoa wa Tabora kulikuwa na Igembe Sabo. Hivi vyote vilikuwa ni vyama vya ushirika ambavyo ni vikubwa, vilikuwa vinachakata mazao, vinauza nje na kuwa na akaunti zao mpaka ya fedha za kigeni. Hebu tuache sasa mambo ya ndani, mwelekeo wenu katika kutumia soko la Afrika Mashariki, soko la dunia katika bidhaa mtakazozalisha zikoje ili muwe na pesa za kigeni?
Mwelekeo wetu ni kwa ajili ya zao la pamba, lakini sio zao la pamba tu. Sasa hivi tunaingia kwenye mazao mchanganyiko. Kuna choroko, kuna dengu. Mazao yote hayo lazima tuyachakate. Na matarajio yetu ni kuweka pia hata viwanda hivyo, kwa mfano cha dengu, cha kubangua dengu. Kwa hiyo tunataka kuingia kwenye soko hilo, tutaenda kwa awamu. Tukianza na pamba, tunaingia mazao mchanganyiko, choroko na dengu, tutakuwa tunaenda hivyo hivyo.
Vema, hapa tunapoongea wewe ni kaimu mtendaji mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Nyanza, lakini hiki ni Apex, chini ziko AMCOS. Kwa manufaa ya watazamaji, sasa hivi tunasema kwamba Nyanza imesimama, lakini Nyanza haiwezi kasimama bila ya AMCOS. Hebu waeleze watazamaji wa TBC kwa manufaa kabisa na kwa uthabiti kabisa, hali ya AMCOS ambazo ndizo zinaunda Nyanza ikoje na ziko ngapi, ziko maeneo gani, nini ambao ni msingi wao wa uchumi?
AMCOS tulizonazo katika mkoa wa Mwanza ni 253. Na hizi AMCOS zinashughulika na zao la pamba. Lakini katika msimu huu kutokana na tangazo la Waziri wa Kilimo tunaingia kwenye choroko na dengu. Kinachotarajiwa kwa sasa, AMCOS zisiishie tu kwa ajili ya pamba, pamba ambayo inachukua muda wa miezi 3 4. Mwezi wa pili tutakuwa tunashughulika na choroko mpaka mwezi wa 5. Mwezi wa 6 tunaendelea na dengu mpaka mwezi wa 9. Kwa hiyo tunakuwa na mazao kama kwa msimu huu mazao tunataraji mazao matatu. Kwa hiyo AMCOS na zenyewe zitakuwa zinajenga uwezo. Zinaposhughulika na mazao mengi na zenyewe zinajenga uwezo kwa sababu zinapata ushuru. Kwa hiyo zinaimarika kiuchumi, lakini pia hata kwa wakulima wasitarajie zao moja la pamba. Ndio maana kuna zao la choroko, kuna zao la dengu, ili na wao mzunguko wao kiuchumi uwe mzuri kifedha.
Twende sasa kwenye utendaji wa ushirika kiuhalisia. Baba na mama yenu wenyewe washirika ni Kamisheni ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania ambayo inaongozwa Na mzalendo thabiti kabisa Dr. Titus Kamani akisaidiwa na mtendaji mkuu wake Dr. Benson Ndiege. Hebu waambie watazamaji ni kwa kiasi gani tume hii imeweza kuwasaidieni nyie kuonekana hivi mlivyo, maana hamkuwa hivi, mlikuwa hohehahe.
Kwa kweli Tume ya Maendeleo ya Ushirika imejitahidi kwa kiwango kikubwa. Kwanza tuanze tu na AMCOS, zilikuwa zinunui mazao, watu binafsi walikuwa wanakodi sehemu mbalimbali, lakini imesimamia mpaka mazao yote sasa hivi yananunuliwa kupitia AMCOS. Kwa hiyo wanaanza kujenga msingi kutoka kwenye AMCOS, maana AMCOS zikiimarika, union ndo inaimarika. Kwa hiyo viongozi wetu naona wanajitahidi sana, wanatetea maslahi ya ushirika, wanataka mkulima ahudumiwe na vyama vyake vya ushirika.
Asante sana Martha Ndeto ambaye wewe ndiye kaimu mtendaji mkuu wa NCU. Mtazamaji wa TBC1, nachukua fursa hii kwa unyenyekevu kabisa kuzungumza na mzalendo nambari 1 Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini vile vile kuzungumza na mzalendo nambari 3 Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwa hakika mimi nimefika Mwanza na hapa nyuma yangu mnaweza mkashuhudia ni jengo la ghala la Igogo ambalo lilikuwa limepigwa kwa lugha ya mtaani, lakini sasa limerudi. Pasina uongozi wenu thabiti, kwa hakika haya yasingewezekana. Lakini waheshimiwa viongozi wangu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nilete kilio ambacho nimekishuhudia kama mzalendo. Nitatumia kanuni moja muhimu sana ya chama cha TANU iliyokuwa inasema kwamba nitasema kweli daima, uongo kwangu ni mwiko. Nikiwa mzalendo nataka nizungumze ukweli hapa. Ninaleta kilio cha Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Nimemuuliza hapa Martha Ndeto nikamwambia, je, Tume ya Ushirika imewasaidiaje? Ametamka hapa chini ya uongozi wa mwenyekiti Dr. Titus Kamani, lakini vile vile mtendaji mkuu msomi kijana kabisa Dr. Benson Ndiege, wameweza kubadilisha kabisa mwelekeo na utendaji kazi wa tume hii. Lakini kilio ni kimoja tu, hakuna vitendea kazi. Wanasimamia AMCOS maelfu katika nchi hii, hawana usafiri, hawana nyenzo za kazi. Tunategemea hawa watafanyaje? Kwa hakika mimi nimewashuhudia ni wazalendo mahiri kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba tume hii muiwezeshe ili iweze kufanya kazi yake, kwa sababu tume hii ndio jicho la serikali katika sekta ya ushirika, na ushirika ndio miguu na nguzo kabisa ya uchumi ya wakulima wa nchi hii. Mtazamaji wa TBC1, ni imani yangu unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, na siku ya leo kinaruka kutoka katika jiji la Mwanza, jiji la mawe, Rock City, tukikuletea hapa ushuhuda ni kwa namna gani ambavyo serikali ya awamu ya tano chini ya mzalendo nambari 1 mpendwa kiongozi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli ambavyo imeweza kuhami mali za ushirika ambazo zilikuwa zimeporwa. Na umemsikia hapa Martha akikwambia kwamba sasa Nyanza Cooperative Union ambayo mtangulizi wake alikuwa akiitwa Lake Victoria Federation of Cooperatives, enzi hizo ikihusisha mkoa wa Mwanza ambao ni mpaka na Geita ya leo kabla haujawa mkoa, lakini vile vile mkoa wa Shinyanga ikiwemo na Simiyu kabla Simiyu haijawa mkoa, lakini vile vile mkoa wa Mara. Hii ndio ilikuwa ni Lake Victoria Federation of Cooperatives ambayo ilianzishwa mwaka 1955, ambaye kiongozi wake mwanzilishi wa Lake Victoria Federation of Cooperatives alikuwa ni mzee marehemu ndugu yetu Paulo Bomani mwaka 1955, na huyu alikuwa ni moja kati ya masapota muhimu sana katika chama cha TANU, akiwaongoza vyama vya ushirika vya eneo hili, lakini pia wakulima. Ndio maana mwaka 1961 wakati unapata uhuru, haikushangaza kabisa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kumweka Paul Bomani moja ya mawaziri wa kwanza kabisa wa serikali ya Tanganyika. Lakini pale katika mkoa wa Kagera, Bukoba Cooperative Union, alikuwepo ndugu yetu marehemu Sir George Kahama ambaye naye alikuwa ni meneja mkuu wa Bukoba Cooperative Union. Naye kwa upande wake alisupport sana chama cha TANU kwa kutumia nguvu ya wakulima. Haikushangaza serikali ya Tanganyika huru 1961 George Kahama alikuwa katika lile baraza. Hii maana yake ni kwamba mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli anainua historia ya ushirika, anainua historia iliyotukuka ya taifa hili. Kwa hakika mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya, tunapaswa tushuhudie uzalendo ambao unafanyika katika nchi. Nchi hii inakwenda kusimama upya, sekta ya ushirika inakwenda kusimama upya. Martha, tuendelee na mahojiano yetu. Nataka sasa tuangalie kipengele cha Sekta ya uchukuzi, lakini vile vile swala la masoko, kwa maana kwamba wewe ukiwa kama mtendaji mkuu wa Nyanza Cooperative Union, structure ya uongozi wa Nyanza ikoje kuweza kuhimili haya mabadiliko ambayo yanakuja? Je, una wakurugenzi ambao wenye sifa? Lakini ninyi kama ndio moyo sasa wa Nyanza, mkiwa watendaji wakuu, mkiwakilisha wakulima, nini ambacho mmejipanga? Kuna falsafa gani ambayo nyinyi inawaendesha kuona kwamba Nyanza inasimama? Maana bila nyinyi watendaji tutabakia kuwa na hadithi tu.
Mimi kama mtendaji mkuu wa Nyanza Cooperative Union, katika uongozi tuna bodi ya wakurugenzi ambayo ni wajumbe wa bodi kutoka kwenye wilaya zote za Mwanza. Lakini kwenye management, mimi meneja ndio mtendaji mkuu nikisaidiwa na wakuu wa idara. Tunayo idara ya fedha na utawala, tunayo idara ya shughuli, tunayo idara ya viwanda, tunayo idara ya ukaguzi. Idara zote hizi zinasimamia kwa uadilifu. Kama ikifikia wakati tukaona kwamba kuna idara au kuna mtendaji yeyote ambaye haendi sawasawa na taratibu zetu, basi ni bora tukaachana naye mapema. Hatutaki kurudi tulikotoka. Mali hizi serikali imetumia nguvu nyingi, na sisi jukumu tulilonalo ni kuhakikisha tunaziendeleza, lakini tunazilinda pia, ili isije ikajitokeza tena yaliyojitokeza katika kipindi kilichopita.
Vema, siku za nyuma, moja kati ya vitu ambavyo vilichangia ushirika kuparanganyika ni pale ambapo viongozi wa serikali ambao sio sehemu ya ushirika waliweza kutoa maagizo katika vyama vya ushirika. Kwa maneno mengine, wenye ushirika waliporwa mamlaka ya uendeshaji wa vyama vya ushirika. Sasa hivi hali ikoje katika kuona kwamba wenye ushirika, wakulima wenyewe ndio wana sauti katika NCU?
Wakulima wenyewe ndio wenye sauti kupitia mkutano mkuu. Mkutano mkuu ndio wenye mamlaka yote. Mkutano mkuu ndio wenye maamuzi yote. Sekta zingine labda kama mkuu wa mkoa, yeye ni mshauri tu wa kutushauri kuona kwamba tunaenda vema, tusiende kinyume na taratibu.
Taarifa ambazo nimezipata nikiwa hapa Mwanza inaonyesha kwamba hizi mali ambazo toka zimerejeshwa mmeweza kuweka kwenye akaunti ya escrow milioni 500 ambazo kabla ya kurejeshwa ina maana zilikuwa zikiingia kwenye mifuko ya watu wajanja. Hebu waambie watazamaji nini mpango wa kuzitumia hizi fedha milioni 500, lakini pia mapato sasa ambayo yanatokana na hizi mali zilizopo, mmepanga kufanya vitu gani ambavyo vitathibitisha kweli sasa mapato yenu mnayamiliki na kuyatumia ipasavyo?
Lengo kubwa la kuweka kwenye escrow hizi fedha ni kwa ajili ya kuja kufufua mali za Nyanza, na mpango tulionao kwa hizi fedha zilizoko escrow mpaka sasa ni kufufua kiwanda cha Buyagu. Kwa hiyo mpango tulionao sasa hivi ni kusimamia hizi fedha zinapoingia zionekane kweli zinafufua na zinafanya kitu kinachoonekana.
Asante sana Martha Ndeto, kaimu meneja mkuu wa NCU. Tunapokwenda ukingoni mwa kipindi cha Tanzania Mpya, nataka nikuulize maswali mawili ya mwisho. Kwanza, baada ya mali hizi kuwa zimerejeshwa, mmetengeneza mpango wa kati na wa muda mrefu. Hebu wape picha watazamaji wa TBC1, Nyanza hii inakwenda kuonekana namna gani? Nyanza hii inakwenda kuleta kishindo cha namna gani, si kwa Tanzania tu, lakini kwa bara la Afrika, tukizingatia kwamba historia ya Lake Victoria Cooperative Union ilikuwa ni moja ya miamba katika sekta ya ushirika barani Afrika.
Kutokana na hizi mali kurejeshwa, NCU inaenda kuimarika zaidi, kwa sababu kiuchumi tunaenda kuimarika kwa sababu tumeongeza assets. Alafu kitu kingine, hizi mali tukizitumia vema kufufua viwanda, ina maana Nyanza inaenda kurudi ile ya zamani, na hapo hapo tutakuwa tumemhudumia mkulima au mwanachama wetu AMCOS kwa malengo yaliyokuwa yanatendeka zamani. Tulikuwa tunasambaza pembejeo, tulikuwa tunachakata mazao yanayonunuliwa na vyama vya msingi, lakini pia tulikuwa tunawasimamia kwenye soko. Kwa hiyo tutakuwa tumeimarika sisi, lakini AMCOS zetu zitaimarika na mkulima ataimarika.
Ya mwisho kabisa, nataka sasa uage watazamaji wa TBC1, lakini vile vile ni vema sana ukaweza kuongea na mzalendo nambari moja, Rais John Pombe Magufuli. Nini neno lako la mwisho kwa watazamaji na Mheshimiwa Rais?
Neno langu la mwisho kwa Mheshimiwa Rais, napenda kumshukuru kwa niaba ya wakulima wote wa Mwanza, wanachama wote, wanatoa shukrani nyingi sana kwa juhudi kubwa aliyoifanya ya kurejesha hizi mali, ambapo yeye amethubutu. Serikali zilizopita hazikuthubutu, lakini yeye amethubutu. Wana Mwanza wanamshukuru sana.
Lakini tunaendelea pia kumuomba akiona fursa yoyote ya kuona kwamba akiongeza kitu hiki Nyanza itaendelea kusimama vizuri. Tunataraji Nyanza irudi kama ilivyokuwa zamani. Asanteni sana.
Nakushukuru sana Martha Ndeto na nakupa hongera sana kwa sababu wewe sasa umekuwa ni balozi wa kina mama.
Amen. Amen. Amen.
Wakiwezeshwa wanaweza.
Wanaweza.
Asante sana mtazamaji wa TBC1, ninaagana hapo sasa na Martha Ndeto ambaye ni mtendaji mkuu, kaimu mtendaji mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Nyanza.
Asante. Asante.
Ninapokuaga hapa, nataka nikupe mambo muhimu machache juu ya Nyanza Cooperative Union. Kwanza, chama hiki ni moja kati ya vyama vilivyokuwa vikubwa barani Afrika. Unapotaja vyama vikubwa vya ushirika 10, basi iliyokuwa Lake Victoria Federation of Cooperative ambaye ndiye mtangulizi wa Nyanza Cooperative ya leo, basi katika zile vyama vikubwa vya ushirika 10 barani Afrika, Nyanza ilikuwa ni ndani. Na chama hiki ambacho leo tunajivunia hapa nyuma yangu ni ghala ile ambayo liko katika eneo la Igogo, lakini hizo mali ambazo ziko Isamilo na viwanda kadhaa, yote hiyo ni kazi ambayo msingi wake uliwekwa na viongozi wa mwanzo kabisa wa chama hiki, marehemu Paul Bomani akisaidiwa na mdogo wake Emmanuel Bomani, ambao waliongoza kati ya mwaka 1955 mpaka 60 ambapo Paul Bomani aliongoza, lakini 1960 mpaka 67 alikuja Emmanuel Bomani, na mwaka 1969 ikabadilishwa kutoka Lake Victoria Cooperative Federation of Cooperative na kuwa Nyanza Cooperative Union 1969 Limited. Na pale sasa mtendaji alifuata alikuwa akiitwa Idi Mtungu ambaye yeye aliongoza chama hiki 1968 mpaka 1972. Baadaye alifuatiwa na John Malongo ambaye aliongoza mwaka 1972 mpaka 1975, na baadaye akaja John Kamhanda ambaye aliongoza mwaka 1975 mpaka na 76, ndipo vyama vya ushirika vikafutwa vikarejeshwa mwaka 1988. Lakini kubwa ambalo nataka mtazamaji uweze kulikumbuka, Lake Victoria Federation of Cooperative na baadaye Nyanza Cooperative Union ilikuwa na mpango mzuri sana wa kusaidia familia za wanachama wake. Chama hiki kilikuwa na uwezo wa kuwalipia ada watoto wa wakulima ambao waliweza kufaulu kwenda katika shule za sekondari lakini hawakuwa na ada. Lakini vile vile chama hiki kiliweza kutoa mikopo yenye masharti nafuu na masharti rafiki kwa wakulima kuweza kununua mabati na vifaa vya ujenzi na vifaa vya uchukuzi kama baskeli, kuweza kujiondoa katika umaskini uliotopea na kuweza kutengeneza maisha yao vizuri kabisa na kuona kwamba wanaendesha maisha ambayo kwa hakika ukimwona mtu unaweza ukakubali kwamba huyu ni mkulima na ni mwanachama wa AMCOS ambayo iko chini ya Nyanza Cooperative Union. Lakini kubwa zaidi, Nyanza Cooperative Union mtangulizi wake akiitwa Lake Victoria Federation of Cooperative Union ilikuwa ni moja kati ya vyama vya ushirika vikubwa kabisa hapa katika nchi ya Tanganyika, baadaye Tanzania bara na sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo vilikuwa ni vyama rafiki kwa chama cha TANU. Kwa wale ambao wanakumbuka historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ndio ilikuwa namba moja kupata uhuru mwaka 1961 na tena bila kumwaga damu. Je, unafahamu vigezo ambavyo vilifanya Tanzania kuwa nchi namba moja katika kupata uhuru Afrika Mashariki na Kati? Nataka nikuachie vigezo vitatu muhimu sana. Cha kwanza ilikuwa ni lugha ya Kiswahili. Moja ya kazi kubwa ambazo zilifanywa na chama cha TANU kilipoundwa 1954 na chini ya uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni kupromoti lugha ya Kiswahili kama lugha unganishi katika bara la Afrika. Nchi nyingine zilikwama kupata uhuru wao mapema kwa sababu katika nchi moja kiongozi wa chama cha kupigania uhuru akienda mkoa wa kabila X inabidi apate mtu wa kufasiri ile kabila. Akienda katika mkoa ambao wanaongea lugha K inabidi apate mfasiri wa pale. Lakini kwa viongozi wa chama cha TANU walikuwa wakienda Songea, walikuwa wakienda Kagera, wakienda Mbamba Bay ilikuwa ni Kiswahili. Lakini factor number 2 ambayo ilisaidia sana Tanganyika kupata uhuru mapema ilikuwa ni nafasi ya vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika hivi ndivyo viliunganisha wakulima na watu wa kipato cha chini, na vyama vyote vya ushirika ikiwepo Lake Victoria Federation, Cooperative Federation na baadaye Nyanza vilihusika sana katika kumobilize wakulima kukiunga mkono chama cha TANU, ikiwa ni pamoja na kutoa michango kwa yale mazao waliouza. Wanapouza mazao wanachukua kipindi hicho wakiita hela tano, wanachangia katika mfuko wa chama cha TANU. Lakini sababu nyingine kubwa ya tatu ilikuwa ni uongozi thabiti na wa kizalendo wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa Kiingereza anasema kwamba He was a charismatic leader, yani kiongozi ambaye maneno yake ndiyo matendo yake, muonekano wake ndio muonekano wa taifa au watu ambao walikuwa wanazunguka. Mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa kipindi cha Tanzania Mpya ambacho siku ya leo tumeangaza juu ya sekta ya ushirika. Napofunga kipindi hiki, nataka kuwapa saluti kabisa viongozi wakuu wawili wa Tume ya Ushirika Tanzania, Comrade Dr. Titus Kamani, lakini mtendaji mkuu mrajisi wa Tume ya Ushirika Tanzania ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa hii tume, Dr. Benson Ndiege. Kwa hakika hawa watu wawili kama ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, mzalendo nambari moja, anataka ushirika wa namna gani, anataka ushirika uelekee wapi, basi hawa wawili ndio majembe yao, na na uhakika kabisa kwamba kilio nilichokileta hapa mbele ya viongozi wa taifa hili kinakwenda kupatiwa majibu, wapate vitendea kazi, wapate magari, wapate kompyuta, wapate ofisi, wapate mazingira mazuri ya kazi, kwa maana wakiwezeshwa, ushirika umewezeshwa. Kwa leo, mtangazaji wako Rugenzi Kabale kutoka Mwanza anasema kwa heri.